Mtazamaji, ni jambo la kuhuzunisha kuwaona ndugu zetu, mama zetu, dada zetu wakiondoka nchini kuenda katika nchi za nje kuenda kutafuta pesa ili kuboresha hali ya kimaisha, na wengi wao ni wale wanaoenda katika nchi za Kiarabu kama vile Qatar, Saudia na nchi zingine kama hivyo Yemen na nchi za Uarabuni kwa ujumla. Lakini wakifika kule, kulingana na hali walionayo ya upweke, kwa sababu wengi wao huwa wameacha wapenzi wao nyumbani, wakifika kule hali ya upweke inawasababishia kufanya vitu ambavyo hakuna dini hata moja ambayo inaruhusu, ambavyo pia vina madhara ya kiafya, na madaktari wengi wamekataza kufanya mambo haya, na pia vitabu mbalimbali ama dini mbalimbali haziruhusu tabia hii. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya wadada wanaofanya kazi katika nchi za Kiarabu wanajihusisha na masuala ya kupiga punyeto au kujiridhisha wenyewe miili yao bila kupata mwanaume, na wanatumia vifaa ambavyo ni vya ajabu kabisa. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba wanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii usiku kwenye hizi live, kwa sababu kwenye mitandao ya TikTok sana sana ukiposti video ambayo ina uchafu huwa inatolewa, lakini mtandao huu wa TikTok huwa hauangalii nini kinachoendelea kwenye live. So wanajitokeza kwenye hizi live videos, wanajionyesha miili yao kwa wanaume wakijaribu kujiridhisha na kujaribu kujiridhisha kihisia na pia kupunguza ule upweke ambao wako nao. Kwa kweli ni kitu cha kuhuzunisha, kwa sababu video zenyewe ni ambazo mpaka siwezi kuzionyesha hapa kulingana na misingi ya YouTube. Na cha ajabu utashtukia kuna wanaume wengi pia wako pale wanaangalia na wanasapoti mambo haya ambayo ni mambo ya uchafu. Na cha kustaajabisha ni kwamba wengi wanakuwa ni mabinti wa Kiislamu. Sasa mpaka unashangaa, ni kweli kweli binti wa Kiislamu anaweza kufanya kitendo kama hichi? Yaani aibu imetoka kabisa kwenye macho, watu hawaoni kabisa ile aibu. Sasa wewe tafakari hapo, umekaa umetulia, umeingia mtandaoni, unakutana na dada yako, mtu ambaye unamjua kabisa, unajua kabisa huyu mtu ako kazini, ako Qatar huko, lakini unakutana naye kwenye mtandao akifanya vitu vya ajabu. Na ukiwaangalia kwenye magrupu yao ya mtandao wa Facebook, kwa sababu kuna vikundi vyao wamevitengeneza, utaona kabisa wamejiposti pale na wanaeleza kwamba muda huu ndo wanaenda kufanya shughuli hii, alafu wamepiga picha mpaka vifaa vile ambavyo wanaenda kuvitumia kwenye njia hii chafu, na utapata kuna watu wanawapongeza kabisa kwenye comments pale kwamba sawa. Sasa mpaka unashangaa, ama kweli dunia inafikia mwisho, vitu ambavyo wanavifanya naamini usiamini, asilimia kubwa ya wadada ambao wanafanya kazi kwenye nchi hizi, hichi ndio kitendo ambacho wanapenda kukifanya sana kwa ili kujiridhisha miili yao. Lakini je, hii ndio kitendo sahihi? Hata kama umekaa mbali na mpenzi wako, hichi ndio kitendo sahihi cha kufanya? Tupatie maoni hapo kwenye comments, usisahau kusubscribe, like ili tuweze kwenda mbele pamoja.